Ujumbe wa hadhara hii tunaelezwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na haki ya kupiga kura kupitia uchaguzi wa amani. Je, Waislamu katika Uislamu kitu kupiga kura kwanza kipo au hakipo? Na kwa nini tupige kura? Kwa nini tupige kura? Tunapiga kura. Kura ni turufu ya kimaamuzi pale inapotokea haki fulani inagombewa au inadaiwa au kila mmoja anastahiki sawa kwa sawa, lakini haiwezekani kuwagawia kila mtu kupata kipande cha haki hiyo, bali mmoja kati yao ndiye anayetakiwa apewe. Ikikosekana sulhu ya kidiplomasia, inatakiwa tuingie katika sulhu ya upigaji wa kura, ili yule atakayeshinda yeye apewe haki hiyo, na yule ambaye atakayeshindwa basi akubali kuikosa haki hiyo. Upigaji wa kura ulikuwepo kabla ya Uislamu, lakini pia na baada ya Uislamu. Ninapozungumzia Uislamu ninamaanisha wakati wa Mtume Muhammad, kwa maana kabla ya Mtume Muhammad kura ilikuwepo, na baada ya Mtume Muhammad pia kura ilikuwepo. Ushahidi wa hilo, tukienda katika suratu Ali Imran, kama sikosei itakuwa ni aya nambari 44. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yahtasimun, haukuwa pamoja nao pale pindi walipokuwa wanatupa kalamu zao. Kalamu kwa maana walipokuwa wanapiga kura zao. Abaqa ila alfulki almashhuni, pale pindi alipokimbilia katika jahazi lililosheheni kule, fasahama fakana min almudhadhin, wakapiga kura. Katika kura ile Yunus akawa miongoni mwa walioshindwa, kwa maana alishindwa na akalazimika atoswe baharini kwa sababu ya kushindwa. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Hiyo ni kura ambayo katika Qur'ani inazungumzwa kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zoezi la upigaji wa kura lilikuwepo kabla yake, lakini baada ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu akisema kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama arada ala qaumin alyamin, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alidhihirisha kiapo kwa watu fulani. Hawa watu Kulikuwa na haki ambayo walikuwa wanaigombea. Ima kila mmoja alishindwa kuleta ushahidi unaothibitisha kwamba haki ile ni ya kwake, au dhati ya kile kitu wanachogombea ni cha kwake, au kila mmoja alileta ushahidi unaofanana na ushahidi wa mwenzake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaona uamuzi wa hili papigwe kura, papigwe kura, waape. Subhanallah, uamuzi wa hili kwanza inatakiwa waape. Lakini faasrau, wote wakaharakia kutaka kuja kuapa, kila mmoja anataka aape yeye kabla ya mwenzake, ili ile dhati wanayoigombea iwe ya kwake. Hapo faamara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an yushama bainahum, Mtume akaamrisha ipigwe kura kati yao, fil yamin, katika kile kiapo, nani anayetakiwa kuapa. Kile kiapo chenyewe tu walikipigia kura, atakayeshinda yeye ndiyo aape, akiapa haki inakwenda kwake. Kwa hiyo tunaona kwamba zoezi hili la upigaji wa kura lilikuwepo kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu, au kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad ujio wake pia anatuelekeza zoezi la upigaji kura ni zoezi la kukata mzozo katika haki ambayo inayogombewa. Sasa Oktoba 29 katika taifa letu la Tanzania tuna zoezi la upigaji kura. Kwa nini tupige kura? Kwa nini tupige kura? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kuntum thalathatan fi safari faamiru ahadakum, mutakapokuwa watu watatu tu mukawa mupo safarini, basi mchagueni mmoja wenu awe ni kiongozi wenu. Watu wangapi hao? Watu watatu. Siwaambii umma wa Watanzania zaidi ya milioni 60 kisha tuishi bila ya kiongozi. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanatutaka lazima tuwe na kiongozi. Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa kila Mtanzania haki ya kuchagua na kuchaguliwa kupitia mfumo maalumu wa chama cha kisiasa. Sasa hao wenye haki wamekuwa wengi, hao wagombea wapo wengi, haiwezekani achukuliwe mmoja tu afanywe kuwa ndio rais. Lazima ule mchakato aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanapotokea watu wawili na zaidi, kila mmoja akawa na haki ya kitu fulani, lakini kitu hicho lazima kiende kwa mmoja. Sulhu ya kwenda kwa mmoja imeshindikana, lazima papigwe kura. Kwa hiyo tupige kura kwa ajili ya kuchagua kiongozi wa nchi, amri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupige kura kwa ajili ya kuchagua wabunge watakaoweza kuwawakilisha wananchi katika majimbo yao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kadhalika tupige kura ya kuweza kuwachagua madiwani. Hii ndiyo safu ambayo inaweza kutuletea maendeleo ndani ya taifa letu. Lakini katika wagombea hao, kila mmoja kama mgombea ana sera zake, Lakini pia kila chama nacho kina itikadi zake na sera zake. Kuna mmoja katika hao, yawezekana, natolea mifano, akatokea mgombea fulani anahamasisha kwamba mimi ikiwa mutanichagua nitahakikisha ninaboresha kilimo cha bangi, Watanzania wavune bangi kwa wingi. Kama tunavyofahamu, yapo matumizi mengine, lakini tunaamini na wavuta bangi wataongezeka. Lakini mwingine yeye yawezekana katika sera zake anakubaliana na matendo ya kiushoga, anakubaliana na ndoa za jinsia moja, wanamume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Lakini yawezekana akatokea mwingine, yeye hakubaliani na machafu hayo yote. Kama Waislamu ambao nasi tupo ndani ya taifa hili, tukasema sisi uchaguzi hautuhusu, upigaji wa kura hautuhusu. Anhu, Mtume Muhammad akampotezea, hakumjibu. Thumma saalahu, yule bwana naye akawa king'ang'anizi, akarudi kumuuliza suali lake lile lile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia isma'u wa ati'u, kuweni wasikivu kusikiliza kile ambacho watakachokuwa wanakisema, na kuweni watiifu katika yale ambayo watakayokuwa wanawaamrisha. Kwani alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, wao wana yao waliobebeshwa, waliolazimishwa, nanyi muna yenu mliolazimishwa. Ikiwa wao watamuasi Mungu kwa kutowatekelezea nyinyi haki zenu, basi nyinyi musimuasi Mungu kwa kutokuwatii wao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kuwa wasikivu na watiifu juu ya viongozi, juu ya watawala, mpaka akafikia kusema wa in istumila alaykum abdun habashiyun kaanna ra'sahu zabiba, hata kama atatawalishwa juu yenu mtumwa wa Kihabeshi, mtumwa wa Kihabeshi, nywele za kipilipili, yani mtu ambaye hana thamani katika jamii, akawa ndiyo mtawala wenu, ni juu yenu kumsikiliza kiongozi huyo na kumtii. Hivyo nitoe wito juu ya Watanzania wote kwa ujumla, awe Muislamu awe si Muislamu, lazima tuwe watiifu kwa viongozi wetu ili waweze kupata fursa ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tutakapokuwa wakorofi, Mwenyezi Mungu yeye atatukorofisha zaidi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.